Bwana Yesu asifiwe sana madam.
Amina, amina.
Nafurahi kukuona katika kipindi hiki cha Nuru ya Maisha TV. Karibu sana madam.
Asante, na mimi nimefurahi kukuona na ninafurahi kuwa na watu wa Nuru ya Maisha.
Kwako umelipokeaje neno la leo?
Kwa kweli mimi nimelipokea vizuri na nimelipokea kwa furaha kwa sababu kwanza ni habari ya kutoa. Na maandiko yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Na zaidi tunatoa kwa ajili ya kuwategemeza wachungaji wetu. Kwa hiyo neno la leo mimi limenibariki, limenijenga, na kwamba kama ambavyo Wagalatia 6:9 inasema tusichoke kutenda mema tusipozimia mioyo, tuendelee kufanya. So kibinafsi limenijenga na nimefurahi kwa sababu tunapotoa tunatoa kwa ajili ya Bwana na Mungu atatubariki kadri ya baraka zake na utajiri wake. Amina.
Madam, wewe ni mwenyekiti wa vikundi vyote vya kusifu na kuabudu hapa kanisani, kanisa la Amani Christian Center. Leo tumepata neema ya kuhudumiwa na vijana Impact Generation. Kwako imekugusa namna gani kutokana na huduma ya hawa vijana?
Mimi namshukuru Mungu na ninafurahi kwamba yani huduma inakuwa kwamba tayari sasa kuna kizazi kingine kimeinuka kinaendelea kufanya huduma. Unajua mzazi ni yule mzazi mzuri analea na kukuza na kuona watoto wanaendelea vizuri mbele. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa makundi yote namshukuru Mungu na ni furaha yangu kwamba katika makundi niliyokuwa nayo sasa limeongezeka lingine. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu na tunaona ndio tumepiga hatua kama idara ya uimbaji na muziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimefurahi sana na vijana hawa wameanza vizuri sana siku ya leo. Na tunaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri na kuimpact watu wengine kuendelea kujiunga kama ambavyo kundi lao lilivyo linasema ni Impact Generation. Wana impact watu wengine kuendelea kuja na kumtumikia Mungu. Kwa kupitia wao tunaamini vijana wengi watamuona Mungu, vijana wengi wataona thamani ya kumtumikia Mungu, kwa sababu wengi tunaona wakiwa huko nje kwenye maclubs, kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini hawa ni vijana wadogo na tunaona kiu yao na shauku yao ni kumtumikia Mungu. So ninamshukuru Mungu na nina furaha sana kuona kwamba kitu hiki kinaendelea na wataendelea kufanya vizuri zaidi.
Impact kuongoza ibada na ibada ilikuwa vizuri, tunamshukuru Mungu, hata mwendelezo utakuwa mzuri.
Watu au washirika wa Amani Christian Center kwamba wategemee nini kutoka kwenu kama Impact Generation?
Amen. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo tumeipata as Impact Generation. Ni kikundi cha kanisa la Amani Christian Center TAG. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumepata ya kuwa kama party ya praise team ya ibada ya pili. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa ni shauku yetu ya muda mrefu na tumepata kibali mbele za Mungu na mbele za askofu pia kutuamini sisi kufanya kuhudumu ibadani kama praise team. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na tunategemea mambo makubwa. Tunaamini Mungu atawahudumia watu, ataponya, atafungua, atainua kupitia Impact Generation, na tunakwenda mbali sana kwa ajili ya utumishi huu. Pia niwakaribishe vijana wenzangu popote mlipo, karibu kujiunga na kikundi chetu cha Impact Generation. Karibu sana sana sana.
Ya, ubarikiwa sana Madam Yuaja.
Amina.
Pia karibu Nuru ya Maisha. Asante.